Yeah, hello, hello. I'm good. Hoping that also good, but I've got some. Okay. Expect, always expect them wherever you are. And I could never have dreamed that there were such going on in the world between the covers of books. Such sandstorms and ice burst of words, such staggering peace, such enormous laughter, such and so many blinding bright lights splashing all over the pages in a million bits and places, all of which were words, words, and each of which were alive forever in its own delights, glory, and oddity and light. Mwanzo kabla hatujaendelea na kipindi hicho kingine, niko na tahadhari kadhaa. Tunapogongana pale mjini, tafadhali twafahamiana vyema. Mimi kweli mi maskini, sikatai, mi ni maskini, sawa. I am a poor man. But what troubles me is that those monkeys jumping here and there, jumping here and there, after they were rich, they had a lot of money indeed, but they all of a sudden they become bankrupt, or the person or the kind of had a good business, almost to national business, was a business person, and not only a business person, he was internationally blogger. And all of a sudden, because of his arrogancy and pride and failure to value the poor people, all his business failed. Na kafanya nini? Kafilisika hivyo hivyo. The same monkey I'm talking about was very rich. He had a pretty wealth. Just imagine. But afterward, they misused because the kind of it's not, I'm not,
On the other side of the town, that fateful Monday, Christina Waititu was on the Marina Beach Gone to the bank.
huyo nyani hayuko peke yake, wako wengi.
A local chama had entrusted her with their investment.
But he messed, the kind of monkey messed with wealth, and all of wealth came to
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Na siku hiyo alikuwa tumeachana kwamba ameenda kazini, ameshafanya kazi kwa mzungu, wanaenda kuchukua pesa. Si walikuwa wanaenda kufanya kazi, walikuwa wameenda kufanya kazi na kuchukua pesa.
ikakwisha. Sawa?
Akiondoka tayari ile pesa
Aya, the same same monkey
kwa chama yangu.
was in a relationship with girls there along the city,
Hiyo pesa kwenda kuchukua, tulikuwa na wenzangu
which they used to call him a king.
kwa bank. Nasikia kuna watu wawili walikuwa mbele yangu.
We know you very well.
But it was not on my side.
And some maybe we've been come from the same village,
Akiniambia Mjaluo, mimi na basi, kuna basi.
but
Babake ya basi amefariki. Babake ya basi.
after you lost and fall into their traps and tricks, you lost everything to them.
Erased.
Now you have nothing.
By the very people
You're just like a monkey,
at least arrest
a desperate one.
Bwanangu akakuja wakanishika mkono nikatoka nje. Nilipotoka nje nikafika kwa watoto wote walikuwa hospitali.
Listen carefully.
Nakuta watoto
You are the trouble that troubles me everywhere.
Tunafanya kazi pamoja, mimi pia nimefanya kazi kwa security. So it was like
Ungepaswa kujua miti hutereza.
Because there's some days huwa tunatoka
Kifo cha nyani kifika, miti yote kufanya nini?
wanaenda kwa kuchukua hiyo kazi.
Hutereza. Hebu tuingie katika awamu hiyo nyingine. Sasa swala ni je, mimi nakufahamu wewe mtoto wa kike ndio, tena mrembo, tena una masomo, umesoma, lakini mbona maisha yanakuchanganya? Mimi mara nakupata kule hizo eneo, umeanguka kwenye majaribu.
He is father to the late Ramadhan.
Urembo ni hulka, sura ni sanamu.
Daudi Charo was the father.
Anayenipenda leo, kesho siwezi dhamini.
Back to the fateful Monday in
Naweza kuwa Romeo,
After
wengine wananiita mfalme.
this junction, carrying away the bodies became a difficult
Kwa mfano, nife bilayo imani, vitendo kama video. Mie siwezi dhamini, nisije kawa mumeo.
of the killer tires
Hatima niumie moyoni, urembo
It was
hulka, sura ni sanamu. Mapenzi kama karata, kupata kupotea, ulibwende siyafuata, danimo imeozea, hata mwendo kama wabata. Sitamani sirekea,
The man who knew everything made his way to Malindi.
mbona kuniingilia? Mbona usanii wangu umekuwa basi na wadudu wengi wananitamba? Aya, mwilie sije kunguta, ukahaba ndo hapo sasa.
Was yet to had been trained
Mara nakupata Koinange, mi nakujua wewe wa Koinange huko, kabobea. Urembo ni hulka, sura ni sanamu. Wakupenda ni wengi, wakuishi nadra. Ndoa hufanya mingi, ila huishi talaka. Maanani kwa rangi, usijitilie kwani ni mafuta, siri kama mtungi. Twaelewana kweli? Siri kama nini?
Siri kama mtungi.
Kuingia ndani
Maana kwa rangi
Baadaye kukatokea kijana mwingine hapa, kijana wetu alikuwa kazi hapa katikati
usinitilie kwani ni mafuta. Siri kama mtungi jamani. Akiyajua
Alishemaka akaja yeye na mtu wa nani Kibiribiri.
utachizika. Urembo hulka, sura ni sanamu jamani.
Akija pale bila askari awashika askari ashakwenda zake. Akifika pale huyu Kibiribiri, mke wa Kibiribiri akasema, mimi nimekuja kuna nini?
Aya, cha macho chajiuza, kibaya chajitembeza.
Mimi nimekuja kumwomba msamaha kwa bwanangu huu msiba na yale.
Kwani kila soko hakosi wazimu wake.
Nikamuuliza, alokwambia kama wewe umehusika na mambo hayo hao watoto kufa ni nani?
Ujuzi kwake ajiuza, sikose kuwauliza.
Akaniambia basi kumbe anayajua, basi maana wewe kuja hapa kuzungumza.
Usinishipo kwa giza,
Nikamwambia kama haya, ningoje basi mimi naenda. Kageuka akitoka ndege wakaingia huyu Shemaka akaja, wamekwenda zao.
ukaja kajipumbaza we mwenyewe.
Bowing down to public pressure, the government opened an inquest to investigate them.
Mapenzi ni kuyapuuza, sivyo
Alishemaka akaja yeye
utajiumiza. Urembo ni hulka, sura sanamu.
Sister by sister to conceal themselves and their identities.
So,
This inquest was at all. The people who shot the five were police, undisputed. King'ori Mwangi, serving as Coast Region DPO, admitted to that fact.
kwa nini tuzenguane kwa sababu ya mambo madogo madogo,
Their names were known and an inquest would establish nothing more.
na ilihali
If anything, this inquest fell in that category that we discussed in episode 10, Sanga and Nyeso.
tushafanya nini? Tumefanya nini? Tumeyatatua. Sijui
Inquests that are supposed to suppress public anger but lead nowhere.
aliyekuwa wa leo, aliyekuwa
Let me remind you what Advocate Edward Mugambi said about such court-led investigation.
furaha yangu wa leo ni kilio changu.
About an average 3 to 7 years for an inquest to be concluded.
Those are things that makes me wonder.
And once that inquest is concluded, it means all the witnesses and all the evidence is presented to the magistrate.
Ni kweli mi maskini, lakini nini kimekufanya mpaka habari zako we mwenyewe ukaniambia kwa mdomo wako ati nitakufa maskini?
And once the magistrate now deliberates on the inquest finds that actually somebody should be charged for murder, 7 years have gone down, 10 years have gone down the line.
Lakini nini kinakufanya uje kwangu ama habari zako zinifikie mie?
What have you done?
Kwani hukujua hivyo nilikuwa nakuzuia kutokana na hao mamba
You've exposed suspicions of the accused, and you've exposed the witnesses who are going to testify.
wasije wakafanya nini?
So once the murder charge is now approved by the magistrate for a murder case, the person who's been accused already has an upper hand because he knows all the evidence for to use against him.
Mbona basi mara kwa mara utanipata na
If it is not lost, he knows how to recover it.
wasije wakakula, lakini wewe huoni, wasije wakakumeza.
Probably by that time he has had an opportunity to interfere with witnesses and tamper with witnesses.
Haya basi, utajiju mwenyewe.
So that's why we prefer